Ina nguvu, nguvu ya ajabu kuu. Funika macho. Damu ni haya, wewe mwachie. Mizimu, mwachie, mwachie huyu.
Mwambie Baba, mimi nimekosa kwako mbinguni na duniani, nimemkosa Mungu, nimekukosa nawe pia, lakini leo Baba nimekuja kwako, unisamehe, unisamehe.
Atalibomoa hekalu na siku ya tatu atalijenga. Huyu mtu anajiita mfalme. Wakamkamata wakamweka msalabani. Walipomweka pale msalabani, wakakaa wakatulia kwenye dini zao, wakasema imekwisha. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wanasikia yuko Galilaya anahubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Wanaotufanya tuteseke na magonjwa wapigwe wasipigwe? Wapigwe. Wanaokopera watu na chuma ulete, wapigwe wasipigwe? Wangapi wameokoka kwenye viwanja hivi? Wainua mikono juu. Kama umeokoka inua mkono juu. Kuna wengine hawajaokoka. Aya, Mama Masai hajaokoka. Ni shida. Unajua unaweza ukawa hapa lakini haupo hapa. Wangapi wameokoka wainue mikono yao juu? Ambao hata Yesu akija sasa hivi wanaenda. Inua mikono yako juu. Amen. Basi jipongeze kama umeokoka. Amen. Leo ni siku ya mwisho ya mkutano wetu wa Injili hapa Estate. Ni mwanzo wa mkutano mwingine, ajali yapo Mungu kama Yesu hajaja. Amen.
Amen.
Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 35 hadi wa 37. Aliyesimama hapa, majina yangu ni Stefano Saidi au Bishop Kamanda Stefano Saidi. Ukienda kule YouTube ukiandika Bishop Kamanda unapata hapo. Sema amen. Ni mchungaji wa kanisa la Calvary Prayer Church. Hebu sema Calvary Prayer Church. Sema Calvary Prayer Church.
Calvary Prayer Church.
Naomba mtu mmoja mwenye Biblia, Luka 4:31 mstari ule, Luka 4:31 hadi 37. Chap chap. Leo tunataka twende chap chap. Hebu sema chap chap. Leo tunataka twende chap chap. Sema chap chap. Jamani, si tunaelewana? Mimi nikihubiri tunahubiri wote. Sema amen. Leo tunataka twende chap chap. Sema chap chap. Kama tunazika wachawi tunawazika chap chap. Sema amen. Kama wanaokoka wanaokoka chap chap. Luka 4:31. Akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akifundisha siku ya Sabato. Hebu sema akawa akifundisha siku ya Sabato.
Akawa akifundisha siku ya Sabato.
Rudia tena, akawa akifundisha siku ya Sabato.
Akawa akifundisha siku ya Sabato.
Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Sema wakashangaa.
Wakashangaa.
Mwambie mwenzako wakashangaa.
Wakashangaa.
Unajua anakuja huko, sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako wakashangaa.
Wakashangaa
kwa mafundisho yake na kwa neno lake lililokuwa na uwezo. Sema neno lake lilikuwa na uwezo.
Neno lake lilikuwa na uwezo.
Sema neno lake lilikuwa na uwezo.
Neno lake lilikuwa na uwezo.
Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu. Hebu sema mtu mwenye roho ya pepo mchafu.
Mtu mwenye roho ya pepo mchafu.
Sema mtu mwenye roho ya pepo mchafu.
Mtu mwenye roho ya pepo mchafu.
Kama mwenzako hasemi, umwangalie, mwambie mwenzangu, unasemaga wapi?
Yes.
Amen.
Amen.
Sema mtu mwenye pepo mchafu
Mtu mwenye pepo mchafu
akalia kwa sauti kuu.
akalia kwa sauti kuu.
Sema akalia kwa sauti kuu.
Akalia kwa sauti kuu.
Sema akalia kwa sauti kuu.
Akalia kwa sauti kuu.
Sema tena akalia kwa sauti kuu.
Akalia kwa sauti kuu. Yeah.
Kama kuna maiki nyingine hii naona inazingua. Mashetani mengine iweke vizuri, seti vizuri. Haleluya. Au lete nzidabo mbavu. Zikigoma zote. Sema akalia kwa sauti kuu.
Akalia kwa sauti kuu.
Sema akalia kwa sauti kuu.
Akalia kwa sauti kuu. Hey! Aliaje?
Nani anaweza kuonyesha kulia kwa sauti kuu? Akalia kwa sauti kuu.
Akalia kwa sauti kuu.
Hebu rudia tena, akalia kwa sauti kuu.
Akalia kwa sauti kuu.
Leo ndivyo wachawi watakavyolia kwa sauti kuu.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sijui kuna mtu mmoja ananielewa.
Tunakuelewa Bwana.
Akasema acha.
Yes.
Yule mwenye pepo akasema acha. Tuna nini na we? Sema tuna nini na wewe?
Tuna nini na wewe?
Au ni wachawi wanasema tuna nini na nini? Sawa eh?
Yes.
Tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Najua unani umtakatifu wa Mungu.
Yes.
Yesu akamkemea. Hebu sema Yesu akamkemea.
Yesu akamkemea.
Akasema funga kinywa chako umtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha chini
Ndipo yule pepo akamwangusha chini
katikati, akamtoka asimdhuru neno.
katikati, akamtoka asimzuru neno.
Mstari wa 36.
Yes.
Mshangao ukawashika wote. Sema mshangao ukawashika wote.
Mshangao ukawashika wote.
Sema wachawi leo watashangaa
Wachawi leo watashangaa
jinsi unavyochomoka.
Yes.
Sema wachawi leo watashangaa
Wachawi leo watashangaa
jinsi nitakavyochomoka.
jinsi nitakavyochomoka.
Nitawaacha kwenye mataa.
Nitawaacha kwenye mataa.
Nitawaacha kwenye mataa.
Nitawaacha kwenye mataa.
Wakati unaongea unamwangalia mwenzako kama anaongea, kama haongei kimemlamba.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unajua mwezi ujao, huu ni mwezi wa sita tayari. Mwezi ujao nafikiri kama sio wa sita wa nane, wanaanza kampeni za uchaguzi mkuu.
Yeah.
Amen.
Amen.
Lazima tuombee uchaguzi. Sema amen.
Yes.
Sasa utakapofika huo wakati, kila mtu anacheza kwenye nafasi yake.
Yes.
Sisi walokole hatupo. Sisi position yetu ni hapa.
Yes.
Hautaniona siku ile mimi nacheza namna hii, hautaniona ngo.
Kweli kabisa.
Nitasimama, nitasikiliza sera kwa vyama vyote, Nitatulia, nitapiga makofi kwenye pointi, lakini sitavurugwa kwa kucheza cheza, maana hainisaidii.
Kweli kabisa.
Lakini kuna watu hapa leo hata kusema hawasemi, wanasahau kwamba wanapotamka kuna mamlaka ya uumbaji.
Yeah.
Pale utasema, lakini haitakusaidia.
Ni kweli kabisa.
Hapa utasema inauma. Sema wachawi leo kina walamba.
Hapa.
Sema mshangao kawashika wote,
Mshangao kawashika wote, wakasemezana wakisema,
wakasemezana wakisema, ni neno la namna gani hili?
ni neno la namna gani?
Maana awaamuru pepo wachafu
Maana waamuru pepo
kwa uwezo wa nguvu, nao hutoka.
na uwezo nao hutoka.
Mstari wa 37 unasema habari zake zikaenea kila mahali.
Yes.
Sema habari zake zikaenea kila mahali.
Habari zake zikaenea kila,
Sema habari za Yesu zikaenea kila mahali.
habari za Yesu zikaenea kila.
Zikaenea mahospitalini, zikaenea majumbani, zikaenea kwenye korona, zikaenea kwenye mkonge, zikaenea kazini kwako, zikaenea bafuni kwako, zikaenea jikoni kwako.
Ndio, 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 ndio.
Habari za Yesu zikaenea kote, popote pale habari za Yesu zimeenea. Ukienda Facebook unazikuta, ukienda YouTube unazikuta, ukienda Twitter unazikuta, ukienda Instagram unazikuta, ukienda popote habari za Yesu unazisikia, maana ni habari zinazoleta ukombozi, ni habari zinazoleta uzima, ni habari zinazoleta mabadiliko ya mtu. Piga kelele, sema amen.
Yeah. Amen. Yes.
Uende wapi usisikie habari za Yesu? Uende wapi usizisikie habari za Yesu? Ukifungua redio kuna chaneli inaitwa Safina Radio, unasikia. Ukifungua redio kuna mahali panaitwa Sauti ya Injili, unasikia. Hizo ni habari za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amen.
Amen.
Unapenda niseme?
Sema Baba.
Moja ya manabii wenye mvuto hajawahi wala hatatokea nabii mwenye mvuto kama Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni nabii mwenye mvuto na mwenye wafuasi wengi duniani. Haleluya, haleluya.
Amen.
Anasema habari zake zikaenea.
Anasema yes.
Haleluya.
Amen.
Zikafanyaje? Zikaenea. Hebu sema zikaenea.
Zikaenea.
Hebu sema tena zikaenea.
Zikaenea.
Mathayo 4:23-24. Somee hapo napo hujapafaka. Mathayo 4:23-24
Mathayo 4:23 hadi 24 inasema hivi: naye alikuwa akizunguka
inasemaje? Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya, katika estate yote,
katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao
akifundisha katika masinagogi yao
na akihubiri habari njema ya ufalme na habari zake, yes,
habari njema ya ufalme na habari njema za ufalme
na kuponya wagonjwa
na kuponya wagonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu, sio wanyama.
na udhaifu wa kila namna katika watu.
Yesu hakuponyaga wanyama. Yesu aliponya watu, maana alikuja duniani kwa ajili ya watu.
Yes. Yes.
Mtu ni nani? Ni wewe. 24 anasemaje?
24 anasema na habari zake zikaenea katika Shamu yote.
Na habari zake zikaenea katika Shamu yote. Habari zake zikaenea katika Shamu yote.
Yote. Yani hapa hata kama mtu ajifanye asikii, anasikia habari za Yesu. Mtu mmoja pale Mkuranga nilipokuwa nafanya mkutano, sasa akasema mkifungulia kwenye mkutano, mimi naingia ndani, nafungulia redio, nataka nilale, lakini ninapofungulia redio muziki, sisikii sauti ya muziki, ninasikia habari njema. Piga Bwana Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yani amejifungia ndani ili asisikilize injili, lakini ile sauti kwa sababu ina uwezo, tumesema ina nini? Ina uwezo. Lile neno kwa sababu lina uwezo, linapenya mpaka ndani.
Yes.
Sema amen.
Amen. Wakamletea wote
Wakamletea wote
waliokuwa hawawezi,
waliokuwa hawawezi,
walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza,
walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupoza, akafanyaje?
wakaponywa.
Akawaponya.
Yes.
Mpe Yesu makofi.
Yes.
Haleluya. Akawaponya wote wenye udhaifu.
Yes.
Sasa nisikilize.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Habari za Yesu Kristo wa Nazareti ali hai zinahubiriwa kila kona katika dunia, na kila mtu anazihubiri habari hizi kwa namna anavyozielewa. Lakini habari za Yesu Kristo tunayemhubiri katika viwanja hivi ni yule ambaye alisema kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sema amina. Habari za Yesu tunazozihubiri katika viwanja hivi ni habari ambazo zinaleta msamaha wa dhambi, zinaleta uponyaji, zinaleta kufunguliwa, zinaleta kuwekwa huru kwa kila atakayeamini.
Yes.
Biblia inasema wale watu walikuwa wakiteseka, wanateswa na pepo, wanateswa na magonjwa, wanateswa na kila udhaifu, hawana msaada, na walikuwa wakiabudu katika masinagogi yao.
Yes.
Yesu akaingia akafundisha. Tena aliingia siku ya Sabato akawafundisha, akawaambia jinsi ambavyo ameleta wokovu duniani. Haleluya! Wao wakafikiri amekuja kuleta dini mpya, kama vile ambavyo wewe unaweza ukafikiri kwamba wokovu ni dini mpya. No, wokovu sio dini mpya. Wokovu ni mpango halisi wa Mungu kumwokoa mwanadamu.
Ndio.
Unapenda niseme hapo kidogo?
Sema baba.
Wale jamaa wakaona huyu jamaa amekuja kuleta imani nyingine, wakamkamata, wakamshitaki, wakamsituzia matatizo mengi. Huyu mtu anajifananisha na Mungu, huyu mtu anajiita yeye ni Mungu, huyu mtu anasema atalibomoa hekalu na siku ya tatu atalijenga, huyu mtu anajiita mfalme. Wakamkamata, wakamweka msalabani. Walipomweka pale msalabani, wakakaa, wakatulia kwenye dini zao, wakasema imekwisha. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wanasikia yuko Galilaya anahubiri habari njema za ufalme wa Mungu aliye. Haleluya! Sikia nikuambie jioni ya leo, tumekuja kuleta habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti, anayeweza kukutoa kwenye magonjwa, anayeweza kukutoa kwenye msiba.
Ndio.
Sasa hebu sema sasa.
Sasa.
Biblia inasema wakawaleta wenye pepo wachafu.
Yes.
Hebu sema pepo wachafu.
Pepo wachafu.
Pepo wachafu ni aina ya mapepo Ambayo yanapomvamia mtu yanamtumikisha nje na anavyotaka.
Ndio.
Halo, haleluya! Sijui unapenda niseme hapo?
Sema baba.
Pepo wachafu. Inawezekana hao pepo wachafu ndio wanaotesa ndoa yako. Inawezekana hao pepo wachafu ndio wanaotesa afya yako, maana haingii akilini. Wewe umeoa lakini bado unachepuka. Hao ni pepo wachafu.
Ndio.
Haiwezekani wewe umeoa alafu unaacha watoto wako wanateseka, unaenda kulisha kimada kule. Hao wanaitwa pepo wachafu.
Wachafu.
Yesu amekuja jioni ya leo kuwafukuza hao pepo ili ndoa yako ipone, kuwafukuza hao pepo ili maisha yako yawe huru.
Ndio.
Sema amen.
Ndio. Yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Pepo wachafu. Unaweza ukashangaa, huyu mtu alikuwa hanywi pombe, lakini sasa hivi anakunywa pombe. Kutwa ni vilabuni, akipata pesa ni vilabuni, akipata pesa kidogo anakimbilia kwenye vilabu. Pesa haitulii kwako. Hao wanaitwa pepo wachafu.
Wachafu. Yes.
Wanamrimoti mtu aende kama anavyotaka.
Sema baba.
Wanakusema pige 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 ngumi, pige mkeo, pige ngumi, pige mkeo. Unaona inua ngumi, pu, unampiga. Alafu baadaye, switi, nimejikosea, sijui kwa nini nimekupiga, sijui ni kitu gani kimetokea. Hao ni pepo wachafu. Oh, glory, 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 glory to God. Hallelujah.
Amen.
Hao wanaitwa pepo wachafu.
Wachafu.
Kila mara Biblia inasema akawaponya na kuwafungua walioteswa na maradhi. Maradhi mengine ni pepo wachafu.
Kweli kabisa.
Sema amen.
Amen.
Yaani ukiamka unaumwa, wiki haijaisha hospitali, siku mbili haijaisha hospitali. Hao ni pepo.
Wachafu.
Naomba sasa usinisikilize. Hawa pepo wachafu saa ingine wanatumwaga, yaani wanatumwa na mtu kukutesa. Sawa eh?
Yes.
Wanatumwa kutesa afya yako, kutesa maisha yako, na wanatumwa na mawakala wachawi.
Yes.
Hebu sema wachawi.
Wachawi.
Unajua mchawi hapendi wewe na furaha.
Kweli.
Mchawi hapendi wewe uwe na afya.
Kweli.
Mchawi anapenda wewe kila muda uwe mtu wa kuumwa.
Ndio.
Sasa huyu mtu ni mtu wa kumwonea huruma?
Hapana.
Wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Jamani, wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Kuna watu wamekaa pale na waona kabisa. Leo tunaenda kukiamsha hapa. Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Kiamke.
Jamani, wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Wapigwe hivyo. Wapigwe wasipigwe?
Wapigwe. Hey. Wapigwe.
Ay, anataka makutano yote yaseme wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Narudia tena, wachawi wa Eseti wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Wanaoturushia wagonjwa.